Lakini kwa kuwa unapita kwetu haturuhusu. Kuna watu hawakuruhusu wewe ufanikiwe.
Yes.
Wamefunga maisha yako.
Yes.
Hawaruhusu ufanikiwe.
Ndio.
Ukipata pesa hakuna cha maana unafanya.
Ndio.
Hawaruhusu ufanikiwe.
Ndio.
Bwana amenituma.
Yes.
Nasema Bwana amenituma.
Ndio.
Bwana amenituma.
Ndio.
Ameanza kuwaondoa waliokupinga.
Yes. Yes.
Bwana ameanza kuwaondoa walioshindana na wewe.
Ndio. Ndio.
Bwana ameanza kuwaondoa.
Ndio.
Nasema Bwana ameanza kuwaondoa.
Yes.
Kama kuna mtu ananielewa, apige kelele aseme wanaondoka.
Wanaondoka.
Sema wanaondoka.
Wanaondoka. Hallelujah.
Nakwambia wanaondoka. Kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya mwili unaweza kuona kawaida.
Yes. Ndio.
Kuna mambo unaweza kuwa unapambana nayo, unaona ni kawaida. Wacha nikwambie kitu. Kuna maisha unapambana nayo wewe na sasa hivi. Unaona wakati mwingine sifa zote za kupata kazi unazo.
Ndio.
Elimu unayo.
Ninayo.
Vyeti unavyo.
Ninavyo.
Vyuo ulivyosoma ni vyuo vizuri.
Ndio.
Lakini umebaki pale pale kwa sababu kuna Sihoni ambaye anasema huyu hawezi kupita.
Ndio.
Atabaki pale pale.
Yes.
Nisikilize, nazungumza nikiwa rohoni.
Ndio.
Nazungumza nikiwa na Mungu.
Ndio Baba.
Ya kwamba Bwana ameanza kuwaondoa waliokuzuia 2025.
Yes. Wanaondoka. Yes.
Ameanza kuwaondoa waliokuingilia kwenye ndoa yako.
Wanaondoka. Yes.
Ameanza kuwaondoa waliotaka kuharibu maisha yako.
Wanaondoka. Ndio.
Ameanza kuwaondoa.
Wanaondoka.
Hebu sema wanaondoka.
Wanaondoka.
Hebu sema wanaondoka.
Wanaondoka.
Hebu sema wanaondoka.
Wanaondoka.
Sema wanaondoka.
Wanaondoka.
Hebu sema pisha.
Pisha.
Sema tena pisha.
Pisha.
Rudia tena sema pisha.
Pisha.
Sema pisha.
Pisha.
Na waona wachawi wanakupisha.
Yes.
Naona nguvu za giza zilizokuwa zinakushikilia Wanakupisha.
Wanapisha. Wanapisha.
Naona uchawi unakupisha.
Wanapisha.
Waganga waliokushikilia wanakupisha.
Wanapisha.
Hebu sema pisha.
Pisha.
Sema pisha.
Pisha.
Sema tena pisha.
Pisha.
Yakakoposeketea mana. Wanapisha.
Ndio.
Usiku wanapisha.
Ndio.
Ngoja nikwambie, kuna watu mimi ninapohubiri hapa nawaona ambao vita yao kubwa inatoka kwenye nyumba zao.
Ndio.
Unapambana uinuke, vita inatokea. Wale wale ambao ni ndugu hawataki wewe uongezeke, wanataka ukae wewe uwe unasaidiwa. Unakataa kusaidiwa, unamwambia kaka unayezuia mimi kwenda, shangazi unazuia mimi kwenda. Pisha awamu hii, na usipopisha lazima wewe uanguke.
Yes. Uondoke.
Maana nimeagizwa na Mungu kutoka kwenye madhabahu ya Sauti ya Ukombozi.
Ndio. Ndio.
Ni lazima nifanikiwe.
Ndio.
Ni lazima niolewe.
Lazima.
Ni lazima nizae.
Lazima.
Ni lazima niwe na biashara.
Lazima.
Ni Mungu anaagiza.
Yes.
Keramamama mashakataya. Raboko shekete. Rabaka papa shoto.
Yes.
Rakapo sekepe.
Ndio.
Bwana akaniambia. Na aliponiambia nikaanza kufundisha hapa. Nikasema kuna mtu anaitwa Sihoni anawazuia watu kupita. Neno hilo likawa linanisumbua tena na tena. Nikatambua aha, kumbe kwenye ulimwengu roho kuna watu wanakuwa ni wachawi wa kawaida kabisa, lakini ni mfano wa Sihoni. Kama vile Sihoni alivyokuwa hataki Israeli waende wakafanikiwe, ndivyo ambavyo kuna wachawi wamesimama mahali wanapambana na ndoa yako mpaka ianguke. Kuna wachawi wamesimama mahali wanakuzungumza vibaya mbele za watu uonekane kama mavi. Nataka nikwambie, umeingia kwenye hii madhabahu.
Ndio. Yes.
Umekuja mahali hapa.
Ndio.
Bwana atakusafisha.
Amen.
Kama walikuchafua, Bwana atakuosha.
Yes. Amen.
Kama walitamka mabaya, Bwana anatamka mema.
Ndio. Yes.
Natabiri juu yako.
Ndio.
Panda ngazi ukae.
Napanda.
Shalamakatoya shakatakapa. Wamekuchafua, ataenda wapi yule? Ni mtu wa ovyo. Atafika wapi yule? Ni mtu wa ovyo. Umeagizwa na Bwana uende. Angalia maajabu ya Mungu. Fungua Biblia, nifungulie Biblia hapo kwenye kitabu cha Joshua.
Yes.
Kitabu cha Joshua. Shakato rakapapa yando koposapa. Ninasikia mafuta mengi usiku wa leo. Fungua pamoja nami kitabu cha Joshua. Rakapa. Joshua 1 mstari wa 4 na wa 5. Joshua 1 mstari wa 4 na wa 5. Robo shakapaya. Biblia inasema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
ndio,
Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mungu anatambua mipaka. Mipaka ya wewe Mungu anaijua. Lakini wapo watu ambao wanaweza kupambana kukutoa kwenye mipaka yako. Ila Mungu mipaka ya wewe kufikia ndoa anaijua, kufikia mafanikio anajua, kufikia biashara anajua, kufikia kuinuliwa Mungu anajua mipaka yako.
Yes. Yes.
Mungu anazungumza kwa habari ya mipaka. Anasema hapo ndipo patakapokuwa mipaka yenu. Ule mstari wa 5 anasema hivi, hapatakuwa, hebu sema hapatakuwa.
Hapatakuwa.
Nirudie, rudia tena, sema hapatakuwa.
Hapatakuwa na mtu yoyote, na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu.
na mtu yoyote, na mtu yoyote, atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote, za maisha yangu, Hilo ni neno la Mungu.
Ndio.
Mungu anasema mipaka yako ni hii. Utaishi kuanzia hapa ufikishe miaka 80 utaondoka. Utaishi mpaka hapa, utasoma mpaka hapa, utapata kazi hapa, utakuwa afisa fulani mahali hapa. Lakini shetani Sihoni anakuja anasema hatakiwi kuwa afisa huyu. Sasa Biblia inasema hapata kuwa. Kama ni Mungu amekuagiza kwenye hiyo biashara, usiwe na hofu. Na kama ni Mungu amekuagiza kwenye hiyo ndoa, usiwe na hofu. Na kama Mungu amekuagiza kwenye hicho kilimo, usiwe na hofu. Maana hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sema hapata kuwa.
Hapatakuwa.
Hapata kuwa.
Hapatakuwa na mtu yoyote Atakayeweza kusimama mbele yangu.
na mtu yoyote, atakayeweza kusimama mbele yako. Natangaza wachawi wa Ngala, hamna nafasi ya kusimama mbele yetu.
Yes.
Natangaza waganga wa Ngala, hamna nafasi ya kusimama mbele yetu.
Ndio. Ndio.
Natangaza mapepo ya Ngala, hayana nafasi kusimama mbele yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mashetani yote, hayana nafasi kusimama mbele yako.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Hapata kuwa na mtu. Anasema unipishe nipite. Sina maneno mengi, nataka hayo tu. Yapi? Nataka kwenda kwenye kazi. Nimesoma vyeti ninavyo, nipishe nipate kazi. Hayo ni maombi unaomba usiku wa leo. Haiwezekani umesoma unakaa nyumbani.
Ndio.
Wazazi wamelipa ada, wewe unakaa nyumbani. Yuko Sihoni amezuia mali. Sihoni anaweza kuwa ni mtu wa kawaida ambaye anapambana kuhakikisha haupiti kwenda kwenye mafanikio yako.
Ndio.
Mimi niko hapa kama mjumbe wa Mungu.
Yes.
Na kama wewe unaniamini usiku wa leo ndio umetoboa.
Ndio.
Usiku wa leo ndio umetoboa.
Ndio. Nimetoboa.
Mungu hahitaji mambo mengi. Mungu anahitaji umwamini kwanza, alafu utii kitu ambacho wewe umekifanya mpaka umefika mahali hapa, manake wewe umetii. Na kama umetii, vyovyote ulivyokuja, haijalishi kwenu kuna mikosi ya aina gani. Wako watu hapa ambao hawafungi ndoa kwenye familia zao, hawaolewi kwenye familia zao, wao wanakaaga nyumbani. Nataka nikwambie umefika mahali hapa, umetoboa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu, umetoboa kwa jina la Yesu.
Yes.
Wapo watu mahali hapa ambao kila usiku unapokuwa umelala unaota unapanda mlima na haufiki mwisho.
Ndio.
Nataka nikwambie leo umetoboa, utafika mwisho.
Ndio. Nimetoboa.
Kama wewe unaishia njiani, utafika mwisho.
Yes.
Glory.
Amen.
Baba shaka kela baba shetete kala bosheke paya. Walio usilale usingizi, utakuwa umemkosea Mungu. Usilale usingizi, usikubali. Tunataka tumwambie pisha. Hatuna mambo mengi. Wewe shetani ulioshika maisha yangu tangu ujana, wenzangu nimesoma nao, leo wana nyumba zao, leo wana magari yao, leo wana familia zao. Mimi niko hapa hapa siku zote. Nipishe nipite kwa jina la Yesu. Wewe hata kama uelewi, hata kama hujui ni nini, utakuwa unasema neno moja tu, mimi nakuconnect na madhabahu.
Ndio.
Wewe unasema neno moja, hata kama wewe semaga hivyo hivyo, sema shetani nipishe, nipishe, nipite, nipishe.
Shetani huyo anaweza kuwa ni mama yako mdogo, anaweza kuwa ni shangazi yako, anaweza kuwa ni ndugu yako ambaye anakuzuia kupita. Utakapokuwa unasema nipishe nipite, hapa kanisani unapopaona hapa wako malaika ambao wanachukua neno lako, wanaangalia nani amekuzuia, anayetakiwa kupisha ni nani. Je, ni mke wako? Mungu atamwambia pisha.
Pisha.
Ni mume wako? Pisha.
Yes.
Hauhitaji maneno mengi. Wewe utanisaidia kusema hivi, katika jina la Yesu, nipishe nimiliki, nipishe nimiliki, nipishe kwenye kiti hicho, nipishe uliyekaa, nipishe. Kuna watu wamekaa kwenye ofisi kwa sababu ya ilizi walizonazo, uchawi walionao, ushirikina walionao, na kuna watu wengine wenye sifa hawajakaa kwenye hizo nafasi, wengine wamekaa kwa sababu ya uchawi wao. Leo utasema hivi, nipishe nipite, pisha kwenye hiyo ofisi, pisha kwenye hiyo ndoa, pisha kwenye hiyo kazi.
Yes. Yes.
Hebu jaribu kusema pisha.
Pisha.
Sema tena pisha.
Pisha.
Rudia tena, sema pisha.
Pisha.
Ninayasikia mafuta makubwa. Kama unafanya biashara siku zote unakuja kuangukia kwenye madeni. Wakati mwingine unawaza au nijiue. Usijiue. Usijiue. Akiondoka Sihoni, utachukua vya Sihoni, utachukua na vile Mungu amekuagiza uvichukue.
Ndio.
Usijiue. Usijidhuru.
Yes.
Waliokaa kwenye nafasi zako, wewe usijidhuru. Endelea muamini Mungu wa madhabahu hii ya kwamba Sihoni asipokataa, asiporuhusu kupita, tunachukua vya kwake na vya Bwana alivyotuahidia.
Ndio. Yes.
Mwambie mwenzio uko hapo. Mwambie mwenzio uko hapo.
Uko hapo.
Mwambie mwenzio uko hapo.
Uko hapo.
Kama hawataki upite, utachukua vya kwao. Utachukua vya kwao na vile Mungu amekuagiza uwe navyo. Nisikie huku nyuma, nipishe nipite. Hilo ndio neno natembea nalo. Shetani akupishe upite. Unafanya kazi, maendeleo hayaonekani. Mwambie shetani, nipishe,
Nipite.
nipishe nipite. Mambo ni magumu, lakini kuna roho, kuna nguvu za giza zimesimama kwenye maisha ya watu. Unaona mambo hayaendi, kuna nguvu za giza ziko mahala zinapambana. Kuna watu wanajenga nyumba hawakai, ni nguvu za giza zinawazuia wasimiliki. Kuna watu wakishika vitu, wakishika simu leo ameuza kesho, ni roho iko ndani yake asimiliki. Kuna watu wanauza mpaka vitanda wanavyolalia, ni roho wamewekewa wasimiliki. Leo tunawaambia pisha nipite. Unafanya hiyo hiyo biashara ndogo, kama shetani atapisha utafanikiwa kwenye hiyo biashara. Ni shetani amekaa hapa kama Sihoni. Sihoni akiondolewa wewe utatoboa.
Ndio.
Akiondolewa mchawi aliyosimama mbele ya watoto wako, amesimama mbele ya wakwe zako, anapoondolewa wewe unamiliki.
Ndio.
Hapata kuwa na mtu. Hebu ngoja nikwambie kitu. Mungu aliposema hivi, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Hayo ni maneno Mungu anamwambia Joshua. Alafu Joshua pamoja na maneno yote hayo Mungu amesema, Joshua anaanza safari, anakutana na kitu kimesema. Yani Mungu ametoka kuzungumza kama ambavyo anazungumza.